Hili jambo liko wazi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi yao. Ndio maana al-Imamu Sayyid al-Huffaz kama alivyoitwa na Adh-Dhahabi, al-Imam Adh-Dhahabi anasema al-Imam Sayyid al-Huffaz Abu Zur'a Ubaydullah ibn Abd al-Karim Ar-Razi rahimahullah ta'ala, alifariki mwaka 264, ana maneno anasema: fa idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa'lam annahu zindiq. Utakapomwona mtu anamtukana yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ujue basi huyo ni zindiq. Zindiq ni zaidi ya mnafiki, kwa sababu zindiq ni yule aliyejipenyeza katika safu ya Waislamu ili apate kuubomoa Uislamu akiwa ndani ya safu, huyo ni zindiq. Wanafiki walikuwa wao wanajificha katika Uislamu wakijidai kwamba wao ni Waislamu ili wasidhuriwe wao, wasidhurike wao wala mali zao, wewe wakajipenyeza katika safu. Lakini zindiki anaingia katika safu, ana malengo, malengo ni kuubomoa Uislamu kwa ndani. Kwa hiyo huyu ni mtu ashhad. Kwa hiyo ukimwona yoyote, ukimwona mtu anamtukana sahaba yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua kwamba huyo ni mzandiki. Wadhālika anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam indana haqqun, hilo ni kwa sababu kwamba kwetu sisi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ni kweli, ni wa kweli. Wal Qur'ana haqqun, na Qur'ani ni ya kweli. Sasa kama Qur'ani ni ya kweli na sunna ni za kweli, ni nani aliyetuletea sunna na ni nani aliyetuletea Qur'an akatuambia kwamba hizi ndio aya za Qur'an, tumemsikia mtume wenu sallallahu alaihi wasallam akizisoma? Wewe ulikuwepo? Babako alikuwepo? Babu yako alikuwepo? Kuna watu ndio waliomsikia na kumuona mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakapokea kutoka kwenye kinywa chake hii Qur'an ghadhan tariya, wakainukuu sunna, aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamenukuu mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakatuambia mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali hivi, alikuwa akifunga hivi, akitoa zaka hivi. Sasa al-Imam anasema wa innama adda ilaina hadha al-Qur'ana was-sunnata ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waliotuletea hii Qur'ani na as-sunna ni masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama. Ni nani kama sio wao?